Mwalimu wa neno la Mungu
Mm.
Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya yupo vizuri.
Mhm.
Tunasema tu kwamba amani amani kama mbinguni, kama anavyosemaga Santiago kutoka Katoro huko Mwanza, ya kwamba amani amani kama mbinguni.
Mm. Mm. Yeah.
Na kikubwa zaidi Mwakilembe ni bado mambo ni fukuto huko nchini Ukraine. Bado wameamua kumalizana hawa manyang'au. Hawaoni aibu na hawaoni hasara na hawasikii chochote kile, wanaona bwana jambo la kawaida tu, kwa sababu wamezoea kuua, wamezoea kuchinja.
Mhm.
Kwa sababu Mwakilembe ingawa ni watu ambao hawajazoea kuua watu kwa kawaida tu.
Mm.
Mwakilembe, kama wewe hujazoea kuua watu, ukaua mtu mmoja utashtuka, utakimbia, utajificha. Lakini wao wanaendelea kuua watu kwa sababu ni wauaji ambao tumewazoea.
Kweli.
Tuliwasikia huko Iraki miaka ile nyuma, waliua sana Iraki, na sio tu Iraki Mwakilembe, mwaka 1950 kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, Marekani alipeleka jeshi pale, waliua sana.
Mhm.
Wamezoea kuua. Wamezoea kuua, hawaogopi chochote. Hata ukiangalia Mwakilembe, Libya vile vile, ukiangalia Syria ni vile vile, wamezoea kuua.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tulifikiri labda vita vingeisha mwaka jana, lakini imekuwa tofauti, bado wauaji wanaendelea kuua kwa sababu wao ni wauaji.
Mhm.
Na Mwakilembe pia vile vile ndio maana wanasema kwamba yaani wanasiasa wanawatumia wanajeshi kuwapeleka vitani.
Mm.
Mwanajeshi yani yeye vita vikianza huwa hasamiliki,
Ni kweli.
anaambiwa yeye, wewe nenda bwana, nenda, wewe ni mwanajeshi, kazi yako kubwa ni kulinda, umesaini kufa ama kupona.
Mhm.
Lakini kumbuka pia wale ni binadamu, itafika sehemu kulindwa kwao wale ni nyie mkae mezani myamalize, myazungumze, unakuwa umeokoa mengi,
Mm. Mm.
unakuwa umeokoa watu wengi, kwa sababu wewe vita unafadhili vita tu, wanakufa wanajeshi huko. Lakini pia vile vile Mwakilembe, hii kinachoendelea hapa ni kwamba kuna malengo yapo makubwa sana.
Kweli. Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana wakina Joe Biden wao wana kawaida tu.
Mhm.
Ndio maana tu hapo nakwambia akiingia madarakani masaa 24 ni mengi sana. Trump anakwambia nikiingia madarakani, nikichaguliwa kama rais wa Marekani, masaa 24 ni mengi sana. Mimi kama Trump mwenye akili timamu, na maana najua wengi hawana akili timamu, na dunia iko vitani kwa sababu Marekani ama kwa sababu dunia inaendeshwa na viongozi ambao ni wapumbavu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikiingia madarakani nipende masaa 24 vita hivi nitavimaliza. Mimi namfahamu Putin, nitaongea naye, vita vitaisha. Nikichaguliwa kuwa rais wa Marekani, mimi masaa 24 vita vimeisha.
Mm. Mhm.
Kila serikali nchini Marekani inakuwa na malengo yake. Serikali ya Biden imekuja na mambo yake ya ovyo sana, ya ovyo sana. Na nashangaa baadhi, unajua Mwakilembe, baadhi kwa matamaduni zingine, kwa tungekuwa Waafrika sio njaa zinatusumbua, tungekuwa sio wajinga, tungekuwa sio watu ambao tumekuwa brainwashed.
Mm.
Mimi nakuhakikishia ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana hata kuongea nao wakina Kamala.
Mhm.
Kuongea nao wakina Kamala bado ilikuwa ni ngumu sana kwa kiongozi mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ambaye umefunzwa.
Mm. Mm. Mm.
Shida ni kwamba wanasiasa wote ni vibaraka tu. Na ndio maana miaka ya nyuma Afrika tulikuwa tunajua yani ndio maana kina Nyerere ya mwaka baada ya miaka 23.
Mm. Mm.
Mbona hakuwa mwanasiasa yule?
Mhm.
Na ndio zile hoja za kama Magufuli aongezee muda. Unakumbuka Mwakilembe? Magufuli aongezee muda.
Yeah.
Kwa sababu hakuwa mwanasiasa.
Ndio. Eh.
Mwanasiasa hutamani aongezee muda. Mwanasiasa hutamani aongezee kwa sababu unakuta anazidi kuharibu, tunazidi kuharibu. Kwa hiyo hutamani aongezee muda.
Eh.
Lakini mtu ambaye sio mwanasiasa anasema huyu bwana anafaa, huyu anafaa, huyu aongezee muda.
Mm.
Sasa ukiangalia kinachoenda kwa nchini Ukraine mpaka sasa hivi ninavyoongea Mwakilembe, Urusi ameongeza nani, Marekani ameongeza bilioni 2 dola za Kimarekani.
Na wakati unaendelea na Ukraine, naomba nikukumbushe tena kitu kimoja.
Ndio.
Kuna aliyekuwa general wa jeshi la Marekani, general mstaafu, nimemsahau jina kidogo, lakini alikuwa anafanyiwa interview, akasema wakati wa utawala wa Bushi, wakati anaingia ofisini siku hiyo, akaambiwa aisee, hebu njoo njoo tuongee, njoo tuongee.
Ndio. Ndio.
Sasa jamaa, sasa tuongee nini? Mimi na haraka, ambia njoo haraka haraka, njoo nakwambia haraka haraka.
nafikiri alikuwa ni secretary sijui na nini, akaambia tunaenda kuivamia Iraki. Jamaa akauliza Iraki tunaenda kuivamia kwa nini? Akasema hata mimi mwenyewe sijui. Halafu akasema mpango umekuja ulioko mezani, ndani ya hii miaka 5 inatakiwa miaka 4 inatakiwa mataifa 5 yaweze kuvamiwa, ikiwemo Syria, ikiwemo Iraki, ikiwemo Libya, ikiwemo Somalia, nafikiri na Ethiopia, nafikiri kitu kama hicho. Umeona? Sasa yeye ndo jamaa anaongea anasema mimi sikujua ni kwa nini, na anasema aliuliza tunaanzisha ugomvi na hawa ya mataifa kwa sababu gani? Lakini yeye mwenyewe alikuwa anampa taarifa anasema sijui, ni order kutoka juu. Na ni kweli kitu alichokiongea leo hii, kama tungekuwa na uchungu na kile ambacho Gaddafi alifanyiwa, nafikiri Marekani hata kuongea nao tungekuwa tuongei nao kama Museveni alivyoamua hivi. Sasa tuendelee na hizo bilioni 2 bwana za Ukraine. Mambo ya huku yanachosha kweli.
Sasa Mwakilembe, wewe kama kwa una akili timamu, tungekuwa Afrika tumeungana hivi. Huyu ambaye leo mnaongea naye, ambaye mnamchekea chekea, mnamwangalia CDD, ameenda Ghana amemchekea chekea, mnamchekea chekea, huyu ambaye mnaongea naye ndio aliyemuua Muammar Gaddafi.
Ndio.
Na sio tu kumuua Gaddafi, kaua na watu na raia wa Gaddafi. Na kuishia tu hapo karibu na nchi kabisa, uchumi akavunja kabisa hapo ikaondoka. Sasa huyu ni mtu anaongea naye nini? Si laana hiyo sasa. Alafu na wewe unategemea tuje ufanikiwe, unafanikiwaje? Huwezi kufanikiwa Mwakilembe. Ndio maana mataifa ya Afrika kufanikiwa kupiga hatua ni ngumu, kwa sababu wanashiriki uchafu, wanashiriki mambo ya kishetani, ni ngumu kwa viongozi wa Afrika. Machoni kuangalia ni wazuri, wanachekacheka, nchi yetu tunaogopa kuvunja uhusiano. Hatuwezi kwa sababu tunashirikiana nao kwenye mambo ya uchafu uchafu, kwa hatuwezi. Hii ni nature Mwakilembe.
Na Zambia umesikia? Zambia wamesema huyo Harris Kamara atakapoingia hapo watu hao wanaopinga ushoga na usagaji wasiandamane, kwa sababu walipanga maandamano hao watu kupinga hayo mambo ya nini ya kishetani hayo. Lakini umeambiwa ni jeshi ndio litakalokuwa barabarani likiwazuia waandamanaji wakati wa ziara ya Harris Kamara nchini Malawi, naamini Zambia.
Yuko Zambia na anaondoka. Mwakilembe, nikwambia kitu kimoja. Nilikuwa naongea kwa wale ambao wapo ndani ya Baba Kivita, wale ambao wapo ndani ya Baba Kivita, nilikuwa naongea leo asubuhi kwamba Afrika inaanguka kwa sababu ya Waafrika wenyewe. Kwa maana kwamba unagundua wazi kwamba uchafu wote ambao umeingia Afrika kwa jamii zetu, walioruhusu ni viongozi. Viongozi wameruhusu uchafu uchafu. Viongozi wanaosaini mikataba ya kipumbavu ya kijingajinga ovyo ovyo ni viongozi. Leo huku chini mnaongea hao imepanda imeshuka, lakini nani wameingiaje? Wameingiaje? Imam mtu anapoingia Tanzania hamna mtu akaguliwi. Mtu mbona haulizwi unafanya nini? Mbona sisi tukienda kwao? Sisi tukienda kwao tunaulizwa, unataka kuona Marekani ndio. Kwa nini unataka kuona Marekani?
Mpaka visa unanyimwa.
Unabidi ujieleze pale, ujieleze eleze we ndio uruhusiwe kuingia kwao. Na ukiingia kwao unapewa muda wa kuishi kwao. Na masharti kibao. Kwa nini wao wanaingia kama takataka huku? Na kwa nini wanapofungua hizi agencies, taasisi mbalimbali? Kwa nini haziulizwi? Ni kwa sababu kuna viongozi Mwakilembe, kuna viongozi wananufaika na huu uchafu, huu uchoga huu, kuna viongozi wananufaika. Wakubwa tu, wakubwa tu.
Haya,
Kwa hiyo sasa kinachoendelea nchini Ukraine ndio hicho hicho Mwakilembe, kwamba kuanguka kwa Ukraine, vita vya Ukraine, anayehusika pale kwa mkubwa pale ni Volodymyr Zelensky. Ana kundi lake watu wachache ambao pia wanahusika, wananufaika. Wewe pesa gani zinamwagwa tu, zinamwagwa tu, zinamwagwa tu tangu mwaka jana zinamwagwa tu. Hizo pesa zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Lakini Zelensky ajua kwamba yeye ni mpita njia tu, yeye hawezi kuwa rais milele wa Ukraine, na ipo siku Zelensky atafunguliwa mashtaka ya mauaji, atashtakiwa.
Utakuja kuingia utawala pale pale Ukraine ambao alitambua, utamfungulia mashtaka Zelensky na atapelekwa mahakamani na atafungwa.
Mm.
Ipo siku.
Mm.
Ipo siku, sababu wewe ni mtu namna gani Mwakilembe?
Mm.
Raia wanakimbia nchi, wanajeshi wanakufa, uchumi unakufa. Washa kwambia maeneo ni ya kwao, ni ya kwao. Tusome historia.
Mm.
Wamesha kwamba maeneo ni ya kwetu. Wale watu wanaongea Kirusi Zaporizhzhia, 37% wanaongea Kirusi.
Mm.
Nenda kote huko Kherson wanaongea Kirusi, nenda Kharkiv huko wanaongea Kirusi, nenda Donetsk wanaongea Kirusi.
Mhm.
Washakwambia haya maeneo yalikuwa ni ya kwetu mpaka mwaka 1917 hakukuwa na nchi inaitwa Ukraine. Hii ni eneo la Urusi, basi tuchukua maeneo yetu.
Mm.
Wewe hapa ni mgeni tu.
Mhm.
Anayesababisha Ukraine na feli ni Zelensky. Zelensky nani?
Kweli.
Ni mchekeshaji.
Mm.
Baada yake kwenye siasa, maana siasa huyu sababu maarufu basi ni siasa.
Mhm.
Anasema Plato wasome wasipokuwa makini. Plato wasome wasipokuwa makini. Yaani niseme tu wasomi, wasomi ni wapumbavu tu Mwakilembe.
Mm.
Wasomi si ndio wao wanatuongoza?
Mhm.
Si ndio wanaingiza Afrika kwenye matatizo, si wasomi hawa?
Mm.
Alisema kwamba watu wenye akili wasipokuwa makini
Mm.
wataruhusu wapumbavu waingie Ikulu.
Mhm.
Ndio maana Trump anakuambia kwamba vita vya Urusi na Ukraine kwa sababu tuna viongozi ambao ni incompetent leaders.
Mm.
Neno incompetent leaders ni viongozi ambao hawana akili, hawana uwezo, wajinga na wapumbavu. Ndio maana ya incompetent. Incompetent maana kwamba wewe hujakidhi vigezo, bado una mapungufu.
Mhm.
Ndio vita vinaendelea huko nchini Ukraine. Wanakufa raia wa Ukraine. Zaporizhzhia imechoma moto upande mmoja haifai.
Mm.
Mariupol ilichoma moto, sema jamaa akajenga.
Mhm.
Hiyo nani hiyo Bakhmut huko ambako kuna fukuto huko. Huko pia mambo ni balaa, mji umechoma moto.
Mm.
Hakuna raia. Hakuna raia Mwakilembe.
Mm.
Sasa Zelensky yeye anapewa makaratasi, ni makaratasi. Watu wana print Mwakilembe, na print nakupa.
Eh.
Ana print nakupa, achukua. Na unapochukua zile unaona kwamba unanunua silaha za Marekani hizo na za Umoja.
Mm.
Maana sasa hivi chochote ambacho kinaingia nchini Ukraine ni mikopo. Na ndio maana ilibidi atoke Ukraine aende Umoja wa Ulaya Zelensky.
Mm.
Ilibidi atoke Ukraine aende Marekani akasaini mikataba.
Eh.
Chochote ni mikopo mitupu.
Mhm.
Sasa unaona wazungu lisho vita vya nini?
Mm.
Unapunguza idadi ya watu duniani, sababu lengo la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani.
Mm.
Unapunguza idadi ya watu duniani kwa lipi?
Mhm.
Wapungue ili iweje?
Mm.
Wewe unawapunguza unataka nini? Ili nini yani? Ili nini? Kuna magonjwa watapungua, kuna tetemeko watapungua, kuna shida za maisha watapungua. Hata wapungue wenyewe kulingana na nature.
Mhm.
Unawapunguza wewe kama nani? Hata wapungue wenyewe, nature inapunguza yenyewe. Yaani bila vita, yaani bila vita nature inapunguza yenyewe.
Mm.
Simuona hapo nani hapo? Simuona Mwakilembe hapo nani hapo? Tetemeko simeua watu hapo Syria na Uturuki.
Mm. Eh.
Japo pia tunasikia tetemeko hilo hilo Marekani imehusika, japo hatuna uhakika, lakini nature, kuna magonjwa simekuja COVID imeua watu hapo. Japo pia tuna wasiwasi kwamba wameenda wenyewe. Kuna magonjwa ya asili.
Aila.
Kwa maana Mwakilembe ni kwamba wewe, mlengo la vita la Marekani ni kupunguza idadi ya watu duniani.
Mm. Mm.
Unapunguza ili iweje? Wewe ni Mungu.
Hapo.
Acha waanguke Mwakilembe.
Mhm.
Acha waanguke. Acha waporomoke, yani acha, kwa sababu vile vile wao wenyewe wanakufa wangapi nchini Marekani kwa siku? Si wengi.
Wengi.
Wajinyonga wangapi? Si wengi.
Mm.
Ajali, kujinyonga, kufa, magonjwa, risasi wengi nchini Marekani. Ndivyo hivyo wanaanguka hivyo hivyo.
Mm.
Kwa sababu usipoishi, usipofuata kanuni za kimungu, unaporomoka tu.
Ndio.
Zelensky ameongezewa pesa ili waendelee kupigana.
Mm.
Ndio lengo la Marekani. Na yeye anasema tutashinda.
Mhm.
Utashindaje? Rais wa Serbia Mwakilembe, naomba tutaendelea baadaye kidogo.
Mhm.
Mimi Mwakilembe niishie hapo.
Sawa.
Yangu ni hayo, mengine ni mengineyo.
Mm.
Wanasema manyang'ao wameamua kumalizana, acha basi wamalizane.
Mhm.
Lakini vita vina malengo mengi sana, kwa sababu kama wangeweza kukaa mezani wangekaa tu, kuna shida gani?
Mm.
Kwani shilingi ngapi?
Aha.
Yale maeneo unaweza kutoka na maeneo ni ya kwangu, ukicheki historia ni ya kwake, anachukua ya kwake.
Eh.